Nafikiri hata kwa upande wa Kiombo inawezekana akacheza au mwalimu akajaribu kumtumia mtu mwingine, lakini sioni nafasi ya mtu kama Moses Phiri ama Rejan kama kwenye eneo la ushambuliaji ama Boko kwa sababu ya kutokuwa fit katika kipindi cha hivi karibuni.
AFC Yanga vipi? Unaona kuna mabadiliko gani makubwa ambayo yanaweza yakafanyika kwenye kikosi chao leo?
Yes, nina maeneo machache ambayo naona yatafanyiwa mabadiliko, kama si nafasi kama mbili ama nafasi tatu pekee, kwa sababu tayari kikosi cha Yanga tumeona kilikuwa kimeshajijenga vizuri. Tumetazama kwenye pre-season hapa, tumewatazama kwenye siku ya Mwananchi wachezaji ambao waliingia. Nikianza golini atabaki yule Diarra, lakini nambari 2 Jumaa Shabani, kushoto Kibwana Shomari atasalia kucheza kwenye kikosi kwa sababu mtu ambaye amesajiliwa kwenye lile, japo kuwa anaonekana kwamba atakuja kuwa mtu mzito na amezungumzwa sana, na ukifuatilia records zake si mtu mbaya, lakini kwa sasa kuanzia kwenye hii derby bado Kibwana Shomari ataonekana kuwa mtu ambaye atacheza kwenye eneo kama lile. Kwenye eneo la ulinzi Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ni watu ambao natarajia kuwaona kwenye kikosi. Kwenye eneo la kiungo nambari 6 yani Kibanga, nambari 8 Sure Boy, lakini wings na tarajia kumwona Bernard Morrison pamoja na Aziz Ki, na nambari 10 Faisali. Alafu eneo la mwisho ni Fiston Mayele, ni watu ambao natarajia kuwaona kwenye kikosi. Kwa nini nasema hivyo? Ukitazama Young Africans, nimejaribu kuweka viungo katikati wale watatu kwa maana ya Bangala, Sure Boy, Faisal, ni watu ambao tayari wameshadhihirisha ubora wao kwenye kikosi cha Young Africans na wamefanikiwa sana, hasa kwenye hizi derby, kwenye michezo mingine ya ligi tumewatazama na bado quality yao haijatoka. Licha ya kwamba kuna mtu ambaye ameongezeka Gary Bigima na naye ana uwezo mkubwa, lakini nitarajia mwalimu ataanza na watu kama wale. Na kama ataopti kutumia wale watu, natarajia nimuone mwalimu akitumia mfumo wa 4 wa 3 wa 3. Kwa maana hiyo kwamba timu inapokuwa imerudi nyuma kidogo, Mayele anaweza akasalia peke yake kule, Bernard Morrison pamoja na Aziz Ki wakaongezeka huku, ukawa na ujazo wa watu wengi katika eneo la katikati kwa maana ya watu watano. Lakini pale wanapokuwa wameopti kwenda kushambulia, wanaweza wakaongezeka pia hawa kwa mbele tena, kukaenda kukawa na ujazo wa watu wengi kwa maana ya Mayele, Aziz Ki anakuwa amesogea kule, Bernard Morrison anakuwa amesogea kule, lakini pia hata Faisal anakuwa amesogea kule. Kwa hiyo wanapokuwa wameshambuliwa wanakuwa na ujazo wa watu wengi katikati, lakini pia wanapokuwa wameenda mbele maana yake na penyewe wanakuwa na ujazo mkubwa wa watu ambao wana uwezo wa kufunga kwa maana ya Bernard Morrison, Aziz Ki, Faisali, lakini pia Fiston Mayele ambao nyuma yao kunakuwa na watu kama Bangala pamoja na Sure Boy, huku walinzi wa pembeni na hao bado si hapa. Juma Shabani ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kushambulia. Kwa namna ile watakuwa na uwezo mkubwa wa kupeleka pressure, lakini pia watakuwa na uwezo mkubwa wa kuja kujilinda kwa sababu viungo watatu tayari watakuwepo katika eneo la katikati.
Hiyo ni mechi ya Simba ambao watakuwa ni wageni wa Yanga siku ya hivi leo. Kusikiliza hapo kuhusiana na kile ambacho pengine huenda kikifanyika ama kinaweza kikajitokeza kwenye mechi ya baadaye. Bado tupo hapa mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Tutazungumza mambo mengi sana baadaye. Pia tutafungulia line za simu hapa kuweza kupokea simu, kuweza kusikia pia wanaotusikiliza na wao wanaonaje.